Ya siku kadhaa zilizopita katika ufunguzi wa tamasha la Wasafi Festival, Diamond kuna maneno aliyokuwa ameweza kuyaongea siku hiyo. Maneno yaliweza kuleta mjadala mzito sana mitandaoni. Maneno aliyoyaongea Diamond kwa siku hiyo, akisema kuwa anataka aje kuwa tajiri namba moja duniani. Hayo alikuwa ameyasema Diamond Platnumz katika ufunguzi wa tamasha lake la Wasafi Festival. Pia baada ya Diamond kuongea hivyo, tuliona watu wengi kama Ustazi Juma na Musoma, Mwijaku kwa siku hiyo na wao waliweza kuongea ya kwao. Yote kwa yote ilikuwa ni kuweza kumdisappoint Diamond Platnumz, wao wakidai kuwa hawezi kuwa tajiri namba moja wa dunia. Unaambiwa baada ya Diamond kwa siku hiyo kusema nataka kuwa tajiri wa dunia, moja ya watu walioumizwa na hii kauli ya Diamond ni Mwijaku na Ustazi Juma na Musoma. Leo hii katika tamasha la Wasafi Festival Ruangwa, Diamond ameweza kuwajibu waliomwambia hawezi akawa tajiri namba moja wa dunia nzima. So nafikiri Diamond ameitoa kauli hii, yani ni kama amewajibu hiyo kauli Ruangwa baada ya kauli ile ya mwanzo aliyokuwa ameiongea kana kwamba ndoto zake kubwa ni kuja kuwa tajiri wa dunia, baadhi ya watu kumdisappoint. Sasa nafikiri huku ndo ameweza kuwajibu vitu kama hivi hapo. So majibu ya Diamond ni kama haya hapa, unaweza ukayasikiliza. Hebu naomba usikilize kisha na wewe ushushe comment yako kwa haya majibu ya Diamond Platnumz. Ya pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.
Juzi kati wakati niko Dar es Salaam, wakati tunafanya, acha niongee basi. Tuongee basi kidogo. Tunaimba na kuongea. Ruangwa, Ruangwa, Ruangwa. Juzi kati wakati niko Dar es Salaam nilisema kitu kimoja. Niliwaambia watu kwamba ndoto yangu mimi ni kuwa tajiri namba moja duniani. Na nikawaambia kwamba inshallah naamini ndoto yetu itawezekana na nitakuwa tajiri namba moja duniani. Ilizua mjadala sana kila sehemu. Wenye kuponda, wenye kukandia, wewe huwezi ufanye nini? Ruangwa, niambie kitu. Katika maisha usikubali kukatishwa tamaa na mtu. Mwaka 2018 niliwaambia kwamba moja ya vitu nataka nifanye, nataka ninunue Rolls Royce. Wakaongea sana, huwezi kununua Rolls Royce wewe, itawezekanaje bana, toka hapa bana. Angalia, Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake, nikanunua tena, nilinunua Rolls Royce ya mwaka huo huo 2019, 0 kilomita. Ile Rolls Royce mpaka nafika nchini Tanzania ilitumia kama dola 974,000, sasa na bilioni 2 sasa hivi kama na pointi 7 hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa mjivunie sana kama msanii wenu, mie Diamond, mshikaji wenu, ndugu yenu, mnanipambania kwa sababu ya support yenu. Pale nyumbani kuna gari imepakiwa ina thamani ya bilioni 2.7. Hiyo natembelea tu. Ina maana ningeamua kusikiliza shombo zao nisingeweza kununua. Mimi nikiangalia unaona hapa kuna wakina Majaliwa wa baadaye, kuna marais wa baadaye, kuna wakina Diamond wa baadaye. Usikubali mtu akwambie haiwezekani. Ushauri wangu wa mwisho na kushauri katika maisha, tazama ile anga pale juu. Umeona ile anga ile? Ukitaka kuwa na ndoto kubwa ulenge mwezi. Ukiukosa mwezi utaenda kudondokea hata kuwa nyota. Ukilenga nyota, ukikosa nyota chali.